Maajabu jamani, leo umeamua kuja kunitembelea baada ya muda mrefu. Ha, ulinitenga na wewe. Nini ambacho kilikufanya unitenge hivyo? Au ndo tuseme sasa ni ubize? Yaani ungejua Johari, huko nyumbani kwangu kuna waka moto. Kila sehemu ina matatizo, kuanzia wasichana wa kazi, mume wangu, watoto wangu. Yaani nimechoka kwa kweli. Naona mvi zikikaribia kunipata kwa sababu kwa matatizo ninayokutana nayo. Najiuliza mimi, si ya kweli nitafika? Kwa sababu yani kila nikijaribu kupangua hili linakuja lile, nasema kesho nitakuona, linatokea jambo. Lakini leo nipo hapa tayari. Kwa kweli nikukaribishe sana, karibu sana. Na hapa umeona pamekuwaje? Ni ile sehemu niliyokuambia nataka nifungue na zile pesa nilizotoka nazo nje kabla hazijamalizika. Unajua safari ya maisha imekuwa ngumu sana. Maisha ambayo nilikuwa nimezoea kuishi ni tofauti na haya ambayo nimekutana nayo. Kwa kweli joto linanipata huku, maisha ni magumu na ni mpaka watu wakuzoee. Unajua, ningejua ningewekeza kabla sijaondoka, labda ningekuwa na jina. Kusema la ukweli, duka limependeza, tena limependeza kweli kweli. Na nikwambie tu ni kwamba kwa jinsi ambavyo hii duka ilivyokaa, imekaa vizuri. Tuombe Mungu sasa wateja waje, kwa sababu wateja nao ni changamoto kwa kweli. Lakini mimi naamini wewe ni mpambanaji rafiki yangu, sio kama Jakada anakaa tu hapo na kusubiri neema ya Mungu imshukie, huku akilalamika kwamba hali yake ni ngumu. Lakini rafiki yangu, hupaswi kumsema Jakada, anajitahidi kwa uwezo wake. Nani ambaye angeweza kumjua kwamba angemaliza kumsomesha yule mtoto wake? Mtoto wake akipata kazi yenye akili timamu, maisha kwao yataenda tu vizuri. Unajua, usimcheke mwenzako. Ungekuwepo kwenye mazingira kama aliyokuwepo nayo Jakada, sidhani kama Sia ungeweza kutoboa. Jakada ni mwanamke. Kwa hiyo mimi naonekanaje tofauti na Jakada? Johari, naona sasa unataka kunitafuta siku iharibike, nione kama nimekuja kupoteza muda wangu hapa bure. Sikuwa na maana hiyo rafiki yangu. Basi karibu uketi, tuachane na masuala ya Jakada. Yaani naona sasa hivi umekuwa kama katapila hapa nyumbani ukai. Wewe ni kutembea tu, ni kutembea tu Mansuri. Kama mwenzako ameweza kupata yule tajiri kirahisi namna hiyo, wewe umekaa hapa huna chochote unachokifanya, ni upumbavu tu. Una kazi ya kutembea, huniletei matokeo, hata matokeo ambayo yanayoeleweka. Ni kuniambia tu mama, sijui nimekuweka kama kimbelembele, ni mbea, nimekuajiri kwa kazi ya umbea. Sasa sikiliza nikwambie, utakuwa unakaa hapa nyumbani kwa sababu sioni kazi unayoifanya punda wewe. Mama, mbona unanitusi namna hiyo? Mama, wakati mimi nilikuwa nimekusaidia kusafisha njia hapo, si nilikutana na Ana hapo akiwa anakusema vibaya, tena kanituma nikukanye, nikwambia eti hataki mchezo kabisa, ukae karibu na familia yake, eti atakukosea adabu, akuchanechane na viwembe, akate au masikio. Mama, niliogopa. Nimekuja hapa tuweze kukaa tuongee, lakini wewe unavyoniambia, yani ni kama vile mama, mbona sielewi, unanibadilikia kama kinyonga. Ana aje nifanyie mimi vituko? Ana ana uwezo wa kufanya nini katika maisha yangu? Ye mwenyewe maisha yake amemshinda. Yaani Ana ndo mtu wa kukutetemesha. Yaani aje nikate masikio mimi? Kabla hajanikata masikio atatembea katika hii dunia, na huyo mwanaume hatamuoa. Tuko hapa na tutaona kama kuna mahali popote atakapompeleka. Labda mimi sio dada wa baba yake, na kama sio mtoto wa kaka yangu, ndo mtajua hapa hizi laana zitamzuru ama vipi. Unataka kuleta ujinga hapa. Anikate masikio, akate masikio ya mama yake. Pumbavu kabisa. Yaani mama huyu ana ameota mbawa, anafikiria eti yule tajiri kuja kumfuata kila wakati ni kwamba ataenda kuishi katika familia yao. Ile familia yenyewe haimtaki, hajui kwamba anachojitafutia ni matatizo tu. Yaani anakujibu vibaya, sijui ana mdomo gani. Mama yake mwenyewe ndo mchawi, lakini anaanza kusema oh, wewe unamsingizia, sijui kimepanda kimeshuka, sijui nini. Yaani nashindwa kuelewa, yaani napata wakati mgumu kabisa. Yaani mama sielewi. Huyu Ana sasa hivi ameanza kuota, yani anajidai kwamba yeye ni malkia. Hebu toka hapa na wewe, nenda kafanye kazi huko. Ana, nenda basi kamnyonge.
Binti, umefika nyumbani kwangu, karibu sana. Katika hili kochi ambalo umekalia leo, hutokalia tena, kwa sababu hapa sio sehemu yako.
ya wewe kuketi. Majukumu yako ya kazi ni unaamka saa 11:30. Nataka nyumba yangu iwe safi, yaani ninapopita popote nisikute uchafu. Kitu kingine katika nyumba yangu, nataka chakula kipikwe vizuri. Mume wangu akitoka kazini akija akute chakula kizuri. Unanielewa binti? Nakuelewa anti, nimekuelewa vizuri. Hata nilipokuwa nafanya kazi mwanzoni nilikuwa naamka mapema. Kwa hiyo kuamka mapema mimi nimezoea, hakuna shida. Na kazi nyingine ni zipi ambazo ningetakiwa pia nizifanye? Na kama sitokaa hapa sebleni nitakuwa nakaa wapi? Naomba unipatie maelekezo yote ili niweze kujua, nisije nikakukosea. Kazi nyingine ni nje, nyumba, kufua, na nyingine tutakuwa tunaelekezana upishi, hizo nyingine tutakuwa tunaelekezana kidogo kidogo. Lakini pia ukimkuta mume wangu amekaa sebleni, hata kama unafanya usafi, na kuomba uondoke tafadhali, nisije nikakukuta umebongoa kiuno chako wakati mume wangu amekaa hapa anaangalia vipindi vyake ama anasoma vitabu vyake. Hiyo kwangu itakuwa ni kosa la jinai. Sawa anti. Kwa hiyo nikikutana na uncle labda ameketi ama amekuja wakati mimi nilikuwa nasafisha na sijamaliza, naweza kuachia hapo na kisha kuondoka? Ina maana hujanisikia vizuri we kunguru wa Zanzibar? Hujanisikia vizuri? Nilikuwa nakwambia nini hapa? Sitaki nikuone mahali popote ambapo mume wangu atakapokuwepo. Nikuambie kwa lugha gani? Unataka niongee kilugha cha kwenu ndipo unielewe? Usianze kunipandisha mashetani. Ndo siku ya kwanza leo Irene. Tafadhali. Alafu kitu kingine nilikuwa nisahau. Nguo fupi kwangu ni marufuku. Nguo mpaka kwenye mguu. Kama umekuja na tuminimini kwako, nenda kavihifadhi. Utavivaa nyumbani kwenu, sio hapa. Hapa ni mpaka kwenye miguu. Nimekuelewa anti tayari.
Unajua Teddy, na mimi nilikuwa natoka, alafu najua haujaja na gari leo, naweza nikakupatia lifti. Sina mihangaiko mingi sana leo, kwa hiyo sio vibaya nikakupatia lifti.
Hivi we mzee unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje mimi we mzee? Yaani umekataliwa na ofisi nzima. Nani asiyejua kwamba hakuna mahali ambapo hujaacha kutongoza? Kila mahali umepita, umetongoza na umekataliwa. Unaona unagundu kiasi gani? Mzee, kaa mbali na mimi. Sio kila mwanamke unayemuona unafikiri kwamba amekuja hapa kwa ajili ya mapenzi. Huku nileta hapa. Mimi niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Nitamwambia mzee Frenki tabia zako.
Unajua tatizo la hii ofisi, mna madharau sana, na kila mtu ananiona kama vile nataka kumtongoza. Mimi nimekaa kama nataka kukutongoza. Kwa uzuri gani uliokuwa nao binti? Kukupa lifti kumaanishi kwamba nataka nikutongoze? Wanawake wapo wazuri sana na zipo sehemu za kuweza kuwapata. Hapo ofisini kuna watu wa maana. Wako wapi hao watu wa maana? Naona tu watu wa ovyo ovyo. Mimi ndo nianze kukaa eti wamenikataa? Kina nani? Nani huyo? Sijamuona wa kunikataa mimi.
Kwa kitu gani ulichokuwa nacho usikataliwe? Kwa kitu gani? Kwa namna ambavyo ulivyo usikataliwe? We mwenda wazimu kweli. Kumbe we jau. Mzee wangu sikiliza nikwambie, nenda katafute wazee wenzako wa kusitiri. Hapa kwa vijana utachoka. Alafu pia hebu angalia watu wa kuweza kuruka nao. Sio kila mtu tu unamparamia paramia. Lifti kwa gari gani? Ile ni gari? Ule mkebe ambao unatembea nao unataka kuita gari sasa ile? Kwamba unanitetemesha mimi? We, hebu shika adabu yako.
Hivyo mtoto, kwa nini unadharau namna hiyo? Mimi naendesha mkebe? Naendesha mkebe? Wewe huna hata gari ya kupanda muda wote, unaita gari yangu mkebe? Hii ni dharau kubwa sana. Chunga maneno yako ambayo unaniambia, wakati mwingine sitoweza kuyavumilia.
Mama, bora umekuja. Kulikuwa na viroja leo. Mama, huyu msichana wa kazi Jackie sio msichana wa kazi mama yangu. Umeleta mwanga nyumbani. Amewanga leo mchana kweupe.
Amewanga mchana kweupe katika nyumba yangu. Huyu msichana jamani, Ananitafuta nini? Alikuwa anafanya vituko gani? Hey, jamani. Hey, Jaki jamani. Anataka niweze kumfanyia kitu ambacho kitanipeleka magereza. Hey, jamani, hiyo okota okota ya wasichana wa kazi. Unafukuza huyu na ukota huyu. Yaani afadhali ya jana kuliko ya leo. Bora ningebaki na Mohana. Angalau namjua vizuri baba yake na ninajua alipotokea.
Mama, katika nyumba hii hii unajua kilichotokea? Mama, yule Jaki uchi wa mnyama katikati ya nyumba yetu. Mimi na wakuta wanapigizana kelele na mlinzi. Na mwangalia vizuri, hana nguo. Ana kachupi na kasidiria. Namuuliza, wewe, nini kimetokea? Ananiambia eti alikuwa anawasiliana na bibi yake. Bibi yake alikuwa anataka kumpaisha. Mama, atakuja kutudhuru huyu. Na mpaka tudhuru ndipo ambapo utajua kwamba huyu sio msichana.
Jamani. Huyu mtoto anataka nini tena? Ndio maana mimi na baba yako kutwa kucha tunagombana. Kila wakati mimi na baba yako tunagombana. Sijui sababu ni nini. Kumbe sababu iko huku ndani. Baba yako hataki kunisikiliza. Yawezekana hata ameshanipiga kijijini, yani hata baba yako ananiona kama tu msichana wa kazi wa ndani. Sasa nimeelewa sababu ya mimi kugombana na mume wangu.
Yaani mama amenitisha. Nimekuwa muoga kwa kweli. Wakati unapoajiri watu, hebu jaribu kuangalia mama yangu. Utakuja kutuingiza katika matatizo. Hivi unafikiri kila siku utakuwa unanipiga tu mimi hapa? Unanigeuza mimi ni ngoma. Mimi ni ngoma. Sasa unanipigia nini? Nimefanya nini? Ati wewe mama unanifanyia mimi, yani kila wakati unanigeuza kama mimi ni kangoma ka taifa. Yaani kila mtu anaweza kunidunda vile anavyotaka kwa sababu nakuwa tu mpole. Yaani usiwahi kujaribu tena wala kunyanyua huo mkono wako. Nitakufanya sasa hivi huo mkono hata ushindwe kuubeba huko. Uvimbe hapo, hata usiusogeze.
Nisikilize nikwambie. Nisamee kama nimekupiga. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Katika nyumba yangu sikutaki tena. Umeshakaa vya kutosha. Nimeshatafuta msichana wa kazi mwingine, yuko barabarani anakuja. Sitoweza kuwalipa nyote wawili. Nitakuomba uweze kuondoka tafadhali. Na ni leo hii hii usiku huu huu. Utaenda wapi mimi sijui. Lakini sitaki kukuona nyumbani kwangu tena.
Sasa unachoogopa ni nini? Unaogopa nini? Unataka kunifukuza nyumbani kwako? Kwa nini unanifukuza? Kwani nimemzuru nani? Mpaka niwasiliane na bibi yangu. Ananiambia kama naweza kuondoka ama siwezi kuondoka. Sasa wewe si umezoea kunyanyasa wasichana wa kazi. Unamnyanyasa kila mtu, yani unaona kama vile ni lile la kukanyagia la uchafu. Unakanyaga kanyaga tu. Ukiamua unaweza hata kumpiga, hata unaweza kumng'oa hata meno. Ning'oe sasa na mimi meno. Yaani nakwambia wewe usione mimi nilikuwa na nyamaza. Naweza kukufanyia kitu chochote kile. Hata nikabeba tumbo lako nikaondoka nalo.
Hakuna haja ya kubeba tumbo langu na kuondoka nalo. Nilikuwa natania tu. Tafadhali. Mimi sitoweza tena kukulipa. Kwa kweli, sina pesa hizo. Maisha yetu yanabadilika kwa kasi. Nitakuwa nafanya kazi zangu mwenyewe. Naomba urudi nyumbani kwenu. Mwanzoni nilikuwa nahitaji msichana wa kazi. Lakini naona msichana wa kazi kwa sasa itanielemea gharama. Da, hii ni balaa.
Baba, mimi niseme nashukuru kwa kukaa na mdogo wangu vizuri. Nashukuru kwa kuweza kumsaidia. Sijui kama sio wewe, ni nini ambacho kingemkuta mdogo wangu. Najua ya kwamba amekuelezea matatizo ambayo anakutana nayo na mama yangu. Lakini naomba uendelee kukaa naye wakati nikiwa naendelea kushughulikia swala la yeye kupata hati za nyumba aweze kurudi pale nyumbani. Tafadhali mzee wangu, naomba utuvumilie kwa kipindi hiki. Najua wewe ni Msamaria mwema na utatusaidia.
Mimi nitamsaidia mdogo wako kwa sababu tayari nilishabeba kama jukumu langu, na kwa tabia nzuri anayonionyesha siwezi kuacha akapata matatizo. Lakini pia iwapo utahitaji msaada kutoka kwangu wa kuweza kumsaidia mdogo wako, unaweza kuniambia. Sikujua kama mama yako anaweza kuwa ni katili na kuweza kumchezea mtoto mdogo kama huyu.
Kwani mngemwacha akakaa hapo nyumbani na kuendelea na masomo yake, ni nini ambacho kingetokea? Sidhani kama mama yako angepungukiwa na kitu chochote, lakini ni ufinyu wa mawazo yake madogo.
Mzee wangu, mimi niseme tu nashukuru kwa kuweza kunisikiliza na kuweza kumsaidia mdogo wangu, lakini pia nishukuru kwa kuweza kujitolea kwamba kuweza kutusaidia. Nitakapokwama sehemu yoyote, nitapita kwako na kuweza kuzungumza na wewe, hata kama kwa ushauri tu uweze kunipatia, lakini ni lazima haki ya mdogo wangu iweze kupatikana, kwa sababu naona mama yangu amemchukua kijana mdogo na kuweza kuishi naye kinyumba. Yule kijana ndiye ambaye anayempeleka kwa kasi namna hiyo.
Oh, pole binti yangu, najua unapambana vita kubwa. Yaani siamini eti na mimi naweza nikafa. Mke wangu akaolewa na kijana mdogo, akaja akachukua mali zangu zote ambazo nimekuwa nikizihangaikia kwa muda mrefu. Binti yangu, wewe kwanza una akili sana na utafika mbali. Hebu endelea kupambana kwa ajili ya huyu mdogo wako, alafu mambo mengine yatakaa katika mstari. Sawa?
Asante mzee wangu, naomba nikuache niweze kutoka. Nashukuru sana. Kwa nini ulishindwa kuniambia kwamba yule bwana wako sasa hivi sio meneja tena pale? Mimi nilikwenda pale niweze kula, nikakutana na kamwanamke kamoja kanatema maneno kama kitu gani, utasema kamewekewa sijui maneno mdomoni, kwa namna ambavyo kanavyoongea utasema ni katoto kaliko bemendwa. Kwa nini hukuniambia? Ina maana uliweka siri hiyo kwangu? Ina maana uliweza kuficha jambo hilo kwangu? Ulitaka mimi nikazalilike? Eti Sandra, ni nini ambacho ulikuwa unakitafuta kwangu? Hilary, maisha ya kumtegemea Doni kwa sasa hayapo. Wewe ulikuwa unanipeleka mimi kwa Doni kwa lazima, lakini wewe ni mume wangu, unabidi utafute kazi ya kufanya. Doni kwa sasa hivi pale hakuna mtu yoyote ambaye anamwamini, na sasa hivi tunavyozungumza Doni alishushwa cheo. Kwani nilikuwa nikwambie nini? Si nilikwambia pale pesa sasa hivi hakuna na siwezi kupata pesa. Ndio maana mimi natafuta chochote ambacho ninaweza kufanya, hata vibarua. Tutaishije maisha ya hivi? Kwa sababu mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea hakuna tegemezi pale kwa sasa. Yaani nina bahati nilikula vitu vichache, kwa sababu ile pesa niliyokuwa nayo mfukoni yote ilibidi niitoe. Yule mwanamke alikuwa anataka kunipeleka polisi kwa namna ajabu alivyokuwa amenisimamia. Yaani alikuwa ananichanganya kiasi kwamba nilikuwa sijui nifanye kitu gani. Na kusema la ukweli, yaani maisha yangu yalikuwa yawe katika misukosuko mikubwa sana kwa ajili yako kapesa kadogo. Sasa sijui umejipangaje, kwa sababu hapo ni swala la kujipanga. Mume wangu, hali ndo kama hivyo imeshabadilika. Maisha yetu inabidi tuyapange tena upya. Kama unavyoyaona, heka heka ni nyingi. Kama ni Doni, tayari mambo yake yameshabadilika. Hatuna chochote cha kuweza kufanya. Ni wewe sasa kuanza kuamua ni kazi gani ambayo unataka kuifanya, kwa sababu kusema la ukweli, huko tunakoenda mambo yatakuwa magumu, tena magumu kweli kweli, na hatutokuwa na mtu wa kumlaumu. Ni uzembe wetu sisi wenyewe, hata kodi baadaye tushindwe kulipa. Nijipangaje vipi? Unataka nijipange na nini? Wewe ni kutafuta mtu mwingine ambaye atatusaidia. Mimi niko tayari, lakini tupate mtu ambaye atatusaidia hapa nyumbani. Sina mahali popote naweza kufanya kazi kwa sasa. Unasema nini Hilary? Kwa sasa hivi hakuna kwa mwanaume mwingine ninakoenda. Utaenda kutafuta pesa kama wewe ni baba mwenye nyumba. Usitaki kunichanganya hapa.
Karibu mami, tuna nguo mbalimbali kwa ajili yako zitakazo kupendeza na kukufanya uwe maridadi na uwe wa tofauti kabisa.
Kwa kweli sijaja hapa kuweza kufuata nguo, nisamehe sana, lakini nilikuwa nimekuja hapa kwa sababu kuna binti mmoja alikuwa anafanya kazi hapa na nimemwona amebandikwa kila mahali. Huyo binti aliwahi kufanya kazi nyumbani kwangu. Nilikuwa nimekuja kuuliza alikuwa na matatizo gani, kwa sababu hako kabinti ni kama vile kashirikina, kanaweza kumfanyia mtu matakataka kibao. Nataka kujua ameiba, ili niweze kukusaidia kuweza kumtafuta huko alipo na tuweze kumpata.
Jamani, watu wengine wanaweza wakakuletea majaribu. Huyo binti ameshapatikana. Alikuwa anatafutwa kituo cha polisi, ndugu zake walikuwa wanamtafuta wajue yuko wapi. Kwa hiyo sio kwamba amenibia. Angekuwa amenibia, sasa hivi tungekuwa tunaongea historia nyingine.
Hajaiba chochote. Kwa hiyo kama hujaja kununua nguo unaweza tu kuondoka mama. Mimi huyo binti siwezi kukaa hapa namuongelea. Wa kazi gani? Ana msaada gani katika maisha yangu? Eh?
Yaani mimi nilikuwa nimekuja kukusaidia. Nimetoka huko nilikotoka kuja kukusaidia, nikawa nimefikiri umeibiwa. Lakini unaweza kunijibu majibu mabaya. Uangalia hata kama mimi ni mama mtu mzima, unanijibu vile ovyo tu. Huyo mtoto hata hakuwa na ndugu zake. Mama yake wa kambo hataki kumuona, anamuona kama nuksi. Sasa ukiniambia ndugu zake, unanipa wakati mgumu kidogo, kwa sababu sikuwahi kuona ndugu ambao wanampenda huyu mtoto hata kidogo.
Tafadhali mama mzee. Mimi sikukuita katika duka langu, ulikuja mwenyewe. Lakini pia licha ya kuja mwenyewe, mama mzee, tumeshamalizana. Huyo mtoto kwangu hayupo. Unataka kupata taarifa zake zaidi, naenda polisi. Kwangu hakuniibia, nilimfukuza mwenyewe kwa sababu hakuna kitu alichokuwa anakiuza. Kwa hiyo hayo unayoniambia mimi siyaelewi. Ana ndugu anaompenda, hana ndugu anaompenda, hiyo ni juu yake na sio juu yangu mimi. Nadhani umenielewa mama mzee. Tafadhali naomba utoke katika duka langu. Sasa bibi, mbona utokei? Bibi, nimefukuzwa, nimefungiwa hapa nje. Bibi, tokea basi tuweze kuzungumza, tufanye mazungumzo. Bibi, natumai huko ulipo tunaweza kufanya mazungumzo.
We mchawi, unaongea na nani hapo? Fanya uondoke bwana. Fanya utoke, si umeshakabidhiwa kibegi chako. Na upare kama ugali wa moto. Unafikiri unaweza kuloga loga watu tu ovyo? Hebu fanya uondoke bwana. Mimi nataka nifunge geti, niweze kutafuta sehemu ya kuweza kupumzisha kichwa. Sio unakaa hapo na kupiga kelele tu. Eh? Unaongea na watu wa kwenu. Kiboko yako wamekupata. Umekuta watu ambao ni washirikina zaidi ya wewe. Fanya uchanganye vimbariga vyako huko. Na ulivyo na vimatako vibaya.
Nimesema siondoki mpaka bibi yangu aweze kuja hapa, na bibi yangu akija tunaondoka na hilo likitambi lako likubwa na kichwa lako kama debe la mahindi. Wewe unanifukuza kama nani? Na kesho asubuhi watanikuta ndani nimelala humo. Unafikiri mimi eti naweza kufukuzwa tu kirahisi? Naweza nikabandua popote pale nikaingia. Unataka kuleta ujinga hapa. Mimi mchawi nimekuroga wewe? Nikakuroga wapi? Mbona umebaki na tumbo lako na tumacho tu, tuko hivyo hivyo. We baba mzee wewe, wachana na mimi.
Huyo bibi yako sasa hivi ameramba kwenye miti huko. Sasa usiondoke hapo uone. Bibi yako sasa hivi huko yuko amekufa. Unataka kuleta ujinga hapa. Mpaka umekamatwa, maana yake bibi yako nguvu zimemwisha. Mambo ya kishirikina nani anaendekeza sasa hivi? Mjinga mkubwa wewe. Unanitishia mimi? Unawezaje kunitishia? Mimi mwenyewe ni mchawi wa halmashauri ya kichwa changu. Sileta ujinga hapa. Kichwa utasema bandama lililopasuka likatoka nje.
Yaani hichi kibaba sijui hata kikoje. Kibaba kibaya, kibaba kifupi, ndo maana hata wakakuweka kama vile kigagula, umekaa kwenye mlango. Nakwambia wewe niache hapa, siendi popote. Na kama wewe uniogopi, nisogelee sasa. Mbona unaongea kwa mbali? Wewe si mwanaume tena mlinzi? Sogea hapa karibu uone namna nitakavyoondoka na wewe bibi yangu atakavyofika. Na tukifika huko, yani wewe tutakuchinja kama dimbuzi la kafara.
Wewe, wacha maneno yako wewe.